Kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa pili sura ya pili, waraka wa Petro wa pili na sura ya pili. Waraka wa pili wa Petro mtume na ile sura ya pili. Hapa ule mstari tutaanzia ule mstari wa 7 tutasoma. Hapa unaongelea kuhusu habari ya uasi, jinsi ambavyo Mungu asivyofurahia uasi, asivyofurahia uovu, asivyofurahia mabaya. Kwa hiyo tuanze kwanza ule mstari wa 7 mpaka wa 9 unasema, tasoma. Akamwokoa Lutu, jifunze sana hapa. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Baba, kwa jina la Yesu, Bwana wa utukufu, Mungu mkuu, Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunaushukuru wema wako na upendo wako wa pekee uliotupatia. Asante kwa ajili ya saa hii ambayo watoto wako tumesogea mahali ambapo tunalo agano la kukusanyika, agano la kujihuzunisha mbele za Bwana Mungu. Tunasema asante kwa neema hii uliyotupatia, na sisi ya kwamba tukaribiapo kama ulivyosema, tukaribie ili tusikie. Tumekuja kusikia ili ya kwamba tusije tukatoa kafara kama za watoavyo wapumbavu, bali tukatoe kama tunavyosikia, kama neno lako linavyotaka, kama unavyotufundisha. Mungu, tukushukuru wewe kwa upendo wako uliotupatia. Kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja sasa Bwana namkabidhi na kumleta kwako, na mimi mwenyewe naomba hekima na neema kutoka kwako Mfalme. Wewe ni mwalimu, ukaweze kuifunua akili yangu na kinywa changu kiweze kutoa kama spika inavyotoa sauti. Hivyo nami Mungu nikatumike mbele zako jioni ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tunaweza kukaa. Tujifunze hapa. Kuna watu wanasema duniani hakuna mwenye haki, lakini sio kweli. Mwenye haki ni mtu ambaye anayeishi kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yapo kwa wanadamu, kwa viumbe alivyoviumba, kuanzia malaika na mwanadamu. Ndio maana hata shetani ambaye ni malaika Lucifer alipokosa kuyafanya mapenzi ya Mungu akatimuliwa kule mbinguni, akafukuzwa. Na huyo ndiye ambaye anayesababisha wanadamu wawe na uasi, anayeleta uharibifu, anayeshawishi, anayepandikiza mbegu mbaya katika wanadamu, anaye Neno la Mungu, mafundisho ya haki yawe kinyume. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana ukisoma hiyo waraka wa pili wa Petro ukianzia katika mstari wa 4 unasema, mstari wa 4, kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, unaona, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza. Shimoni maana yake kuzimu. Akawatia katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Na ukiangalia hukumu au jehanamu haikuwekwa kwa ajili ya mwanadamu, iliwekwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Ndivyo Biblia inavyosema, kwa ajili ya Ibilisi na malaika zake. Lakini sasa wanadamu wanapita huko kwa sababu ya kutokutii Mungu. Kwa hiyo na wao wanaunganishwa na huyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ya kwamba hukumu na jehanamu ilikuwa imewekwa kwa ajili ya shetani, huyu Ibilisi, huyu mwana wa kuasi, huyu anaitwa baba wa uongo, pamoja na wafuasi wake, yani ile theluthi ya malaika ambao walioasi. Kwa hiyo mstari wa 5 nasema wala hakuachilia ulimwengu wa kale, bali alimhifadhi Nuhu. Unaona ule ulimwengu wa kale wa kizazi kile cha Adamu. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba kizazi kile kiliangamizwa, lakini alimhifadhi Nuhu. Biblia inatufundisha hapa kuwa ni mjumbe wa haki. Na watu wengine saba hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Kwa hiyo shida iliyopo kwamba katika huu ulimwengu, maana yake ni mahali anapoishi mwanadamu katika dunia hii, makazi yaliyomzunguka mwanadamu. Kwa hiyo ulimwengu una makundi mawili, una kundi la wanaomcha Mungu na una kundi la wasiomcha Mungu, na wasiomcha Mungu ni wengi zaidi. Wasio, yani hata hapo kwenye mji unapoishi, kwenye mtaa unapo, yani hapa wasiomcha Mungu si wanaoenda kanisani au misikitini. Hiyo ni tofauti. Watu wanaweza wakaenda misikitini au makanisani, lakini asiwe mcha Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo watu wanaweza wakaenda humu kwenye majumba ya ibada ni kama kurithi desturi tu za walizowakuta wazazi wao, lakini neno la Mungu haliwaongozi, hawana hofu ya Mungu wala wayafanyi yale mapenzi ya Mungu. Sheria ya Mungu wameiweka mbali. Kwa hiyo wamefuata mapokeo tu, ndivyo ilivyokuwa. Kwa sababu hata katika kizazi kile kulikuwepo kuna watu wanamcha Mungu na wasiomcha Mungu. Tunaona Nuhu ambaye ni mjumbe wa haki alikwenda pamoja na Bwana, hakwenda pamoja na wanadamu. Kwa hiyo unapoishi, kuna wanadamu unaoishi nao, kuna watu waliokuzunguka, lakini wewe unahitajika kwamba umche Mungu, na kumcha Mungu ni kulisikia neno lake na kufanya kama unavyosikia. Amen.
Amen.
Lakini kuna watu wanasikia mengi, wanafundishwa mengi, wanahubiriwa kwa njia mbalimbali, lakini hawayazingatii, wanayapuuza. Wanadhani kama wao ni wao, wanadhani kama ulimwengu ni wa kwao, lakini ipo hukumu juu ya wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo Biblia hapa inasema tena, akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara. Unaona, ishara Watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Na ndio maana katika misingi ya Biblia, mafundisho yote katika Mungu duniani, mafundisho yote katika Mungu duniani, hakuna wahubiri wafundishao hapa duniani wasiokazia habari ya gharika. Iwe makanisani au msikitini, utasikia habari ya gharika. Hakuna utasikia habari ya Sodoma na Gomora. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu yake ni kwamba wanadamu wasikie, wafundishwe, waone jinsi Mungu huko mwanzo alivyokasirika, alivyochukia juu ya mwanadamu aliyemuumba, akamweka katika uso wa dunia. Mwanadamu akageuka, akamwona Ibilisi ni wa karibu naye zaidi kuliko muumba. Unaona? Lakini mstari wa 7 unasema kwenye ile Sodoma na Gomora akamwokoa Lutu yule mwenye haki. Kwa hiyo ina maana ya kwamba katika wanadamu lipo kundi la wanaomcha Mungu na lipo kundi la waovu. Sasa wewe lazima ujijue, je, wewe ni mtu wa tabia gani? Ni mtu wa kundi gani? Ni nani katika hao wanadamu? Je, unamcha Mungu? Na kama unamcha Mungu, je, unatenda haki? Je, wewe ni mwenye haki miongoni mwa hao? Ili Mungu awaonapo hao wanadamu akuone wewe, amwone mmoja wao kuwa ni mchaji wa Mungu, kuwa ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema alipoenda Sodoma na Gomora kuangamiza, akamwokoa yule Lutu, yule mwenye haki. Na kule kwenye gharika akamwokoa Nuhu, yule mjumbe wa haki, akamuhifadhi. Na hapa panasema akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Kuwa mwenye haki ni mtu ambaye katika jamii iliyomzunguka, katika wanadamu, popote unapokuwepo, maana anayo macho anaona, anayo masikio anasikia. Kwa hiyo wewe una macho, kwa hiyo wewe una masikio unasikia yale matendo, tabia wazifanyao hao wasiomcha Mungu ambao wanaitwa wahalifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye wewe nawe ulikuwa kwenye kundi lilo hilo, ulikuwa katika hao hao, ulikuwa ukiyafanya yale hayo ambayo leo unayaona, ambayo leo unayasikia, lakini sasa wewe ulijitoa kwenye ile kundi, ulijitoa katika hao, ukaenda kwenye kundi la wamchao Mungu.
Amina.
Ambapo sasa kwenye hili kundi la huku la wamchao Mungu, sasa unapoyaona yale matendo ya wale wahalifu, ya wale wasiomcha Mungu, wewe sasa unahuzunika, yaani unaumia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Mwenye haki duniani anaumia, anaumizwa, yaani hana raha, hana amani, hana furaha kwa yale ayaonayo kwa macho na ayasikiayo yanayotokana na wale watu wahalifu, watu wasiomcha Mungu, watu waovu, watu wabaya. Ndio maana Biblia inasema usijifunze kwa waovu, usiige matendo yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa nini? Ipo siku ya mwenye haki kuokolewa.
Amen.
Ipo siku ya mwenye haki kuponywa. Ipo siku ya mwenye haki Mungu kumtetea.
Ya mwenye haki Mungu kumlinda.
Amen.
Wewe zidi kutenda haki, wewe zidi kufanya mema machoni pa Mungu. Usizani kwamba umeachwa, usizani kwamba uko peke, ukadhani kwamba unayopitia Mungu haoni. Mungu alimuona Lutu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa anasema kwamba alikuwa akihuzunishwa. Mungu anakuona wewe unapoumia matabia na mwenendo na matendo ya watu waovu wanayoyafanya au hata wanavyokufanyia wewe. Ipo siku Mungu atakuokoa wewe, na ipo siku huyu ataangamia.
Amen.
Huyo huyo Mungu ambaye atakayekuokoa wewe, na ndio huyu huyu atakayeangamiza huyu mtu mwovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia maanake kwa Kiswahili hapa kwamba tunavyoishi kuna wahalifu, kuna wabaya, kuna waovu, kuna watu ambao wanamtukana Mungu, wanasema vibaya mambo ya Mungu. Kama nilivyokuwa mimi, ulivyokuwa wakati bado hujaokombolewa, hujaokolewa toka kwenye kundi la wale waovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mstari wa 8 unasema, maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao, ndivyo tulivyo hata sisi leo. Kanisa tunakaa kati kati ya watu, si ndio?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Lakini wewe ujitambue kwamba wewe uko kwenye kundi gani? Ni mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Maana kuna wana wa Ibilisi na wa Mungu, si ndio?
Amina.
Tunaishi kati yao kwa matendo yao, tunaona kwa macho, tunasikia kwa masikio, maneno yao, mazungumzo yao yanatuumiza, tunakereka, wakati mwingine tunaumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi mara nyingi ninaposafiri kwenye basi, unajua wanaweka CD au mikanda ya aina mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Iko mikanda mingine ni ya kipuuzi, ya kifedhuli, haina heshima, haina nidhamu katika jamii ile. Mimi mara hata nikae nyuma, hata nikae wapi, kwanza ninawaita wale wahudumu, ninawaambia hilo liloko tunaloliona halifai, ondoeni. Wasiposikia nawafuata pale mbele, ninawaeleza, nikamwambia hii nawaeleza mara ya pili, mara ya tatu mtanilaumu baadaye, nitawatolea taarifa, hela zenu zote mtapoteza. Kwa nini? Nikamwambia hili ni basi la umma. Unapochukua abiria ndani ya basi, basi linakuwa mali ya abiria. Haleluya.
Amina.
Na wahudumu wa hilo basi. Kwa hiyo nyinyi mnapochukua abiria mnasahau, mnadhani kwamba kila mnachokiweka nyie kinawafurahisha wote waliomo ndani ya nini? Yaani basi limebeba abiria, alafu nyinyi mnasahau kuwa moja kwa moja kama ni mali yenu. Yaani humu ndani sisi tumo, mali yako wewe na mali yangu mimi. Kwa hiyo mimi nikikuona unaendesha gari vibaya, na sababu ya kukwambia acha, na sababu ya kukukemea. Mara tayari nimeshalipia nini? Nimeshalipia, si ndio?
Ndio.
Eh.
Ndani ya basi. Hawa watu mnaowaona, mnajua mnawajua watu hawa ni watu gani, shirika zao, asili zao, ni watu wa tabia gani? Humu mnakuwa umebeba mashehe, mnakuwa umebeba wachungaji, mnakuwa umebeba maaskofu, si ndio?
Mm.
Utakuwa umebeba mtu ana baba yake, ana mama yake, ana mkwe wake, ana mtoto wake, yuko humu ndani. Halafu nyinyi mnaweka vitu vya kijinga kama hivyo. Hapa ni magoti, hapa ni kasino, hapa ni baa. Jibu ni kwamba ni chombo cha nini? Cha usafiri.
Usafiri.
Je, sheria za usalama barabarani zinasemaje maadili? Nikawaambia, je, haya ni maadili mnayofanya? Je, sheria za barabarani zinasema hivyo? Kwa hiyo mwenye haki sasa, sikiliza, wanasema hivi, mzee, unajua kuna ambao wanaopenda na kuna ambao wasio.
Mm. Penda.
Sasa tutamridhisha naye. Kwa hiyo sisi tunaamua, kwa kuwa sisi ni controller huku mbele, sisi tunaweka, unaona hiyo? Naambia itakuwa ni ujinga kabisa mwanadamu akachukia mambo ya Mungu. Wekeni mambo ya Mungu sasa, ambayo yanamkontrol kila mtu. Lakini unakuta abiria wengine wanakuinukia wewe, ndio utagundua humo ndani nimekaa katikati ya wahalifu, nimekaa katikati ya waovu, nimekaa katikati ya watu wabaya. Watu wote wanaweza kukugeukia na kukusema wewe ovyo, lakini bora wakuseme ovyo, lakini picha imefanyaje? Imeondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nakwambia ukweli, kama mbele ya safari katika gari hilo, katika kusafiri kwake, kama kuna bahati mbaya ya ajali itatokea huko mbele, Mungu atakunyakua wewe. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ndivyo ilivyo. Mstari wa 9 nasema, basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Sikiliza, sasa hivi watu wanatembea, watu wanafanya shughuli za aina mbalimbali, kama na wewe unavyotembea, unavyofanya shughuli kama wao wanavyofanya, lakini ndani ya watu wao tayari kuna ambaye yupo anatembea na hukumu. Sawa? Yaani ni anaharabia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaharabia Mungu kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu asiye haki, mwovu. Alafu na wewe ni mwenye haki, unatembea. Sasa huyu mmoja amepata neema ya kuhesabiwa haki, na huyu mwingine yupo katika hali ya nini? Ya hukumu. Anatembea lakini hukumu ya Mungu iko juu yake, si ndio?
Amina.
Kwani mtu anaharabii, unajua kuna mtu anaweza kuwa anaharabii pasipo yeye kujitambua, si ndio?
Mm. Ndiyo.
Na akajinani tu, lakini kufumba na kufumbua siku, kumbe anatafutwa. Siku ya kuja kukamatwa, bwana wewe upo chini, nimefanya makosa gani?
Ya ulinzi.
Anambia utaenda kujua kituoni.
Amina.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Upo pale unapokaa, pale unapoenda, pale unapotembea, pale, yani popote unapochangamana, jitambue wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiige, usijifunze, usipokee mambo ambayo ya wasio haki. Kama dada yangu juzi alivyoniambia, wewe huyu mpendwa nani hapa Queen alikuwa kwenye basi majuzi kati huko, kuna mtu aliangusha pochi kwenye basi mle kule nyuma, Lakini kabla ya hapo kuna neno lilitangulia, nadhani ndio lile neno lilikuwa limeingia kwenye moyo wako. Kuna maneno tulikuwa tumejifundisha huko nyuma kuhusu habari ya wewe kama ni mtu mwenye haki, umekaa kati ya watu, unatembea, mbele yako mtu akaangusha kitu, akaangusha hela, sawa na wewe umeokota usimu, na wewe umeokota au usijue kama hela hii ameokota, ameangusha mtu au simu ya nani, lakini wewe bahati nzuri kaja umeiokota, si ndio? Mtu anarudi kuulizia, jamani, hamjanionia simu yangu nimeangusha, au jamani hakuna mtu aliyeniokotea hela yangu, jamani nimepoteza. Sasa wewe tayari umeshaiokota ile, mwenye haki anasema. Amen.
Amen.
Mwenye haki anafanyaje?
Anasema.
Anasema, isipokuwa tu yeye anataka mthibitishie, ehe, pochi yako iko ya aina gani, si ndio? Au hizo hela zile za aina gani? Au hiyo simu yako ni ya aina gani? Ukiona simu yake inafanana na anavyosema, basi unampa.
Nampa.
Lakini watu watakwambia, wewe unampa, unajua pengine amekisia tu, pengine awe amekisia awe amebahatisha, lakini kama alivyosema inalingana, mpe, si ndio? Wewe hatia hauna.
Huna.
Sasa mpendo wetu akakutana na pochi ambayo ina zaidi, mtu ameangusha simu zaidi ya simu ya milioni moja laki ngapi? Laki saba. Simu ya milioni 1,700,000 mtu ameangusha ndani ya basi kwenye daladala. Na pochi kwa ina hela. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwendea konda wa ile basi na dereva kwamba kuna mtu ameangusha pochi yake na hela yake humu. Unaona? Kama atarudi. Sasa huyu yeye alifanya kile ambacho kwa Mungu ni sahihi. Ni sahihi kabisa. Ila kwa wanadamu watakubeza. Haleluya. Wanadamu watakufanyaje?
Amina.
Watakubeza. Lakini na ni kweli kama ni ya milioni 1,700,000, kama ni ya aina hizo pesa, anaweza akarudi kwenye ile gari. Bwana, niliangusha, pengine mmeweza kuniokotea hela yangu au pochi yangu au simu yangu, si ndio? Sasa wao wana jukumu la kusema ndio au la kusema, lakini wewe umeshatimiza nini?
Hapana. Wajibu wako.
Umeshatimiza wajibu wako. Kwa hiyo wewe unatembea, yule kama atakuwa amemzuia, atakuwa amemkatalia, lakini wewe tayari kwa Mungu umeshafanya nini?
Amen.
Umeshajiosha tayari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati mwingine mwenye haki sasa anashindwa kuionyesha haki yake kwenye jamii kwa sababu mambo kama haya kwa jamii wanakuona wewe ni mjinga. Wanakuona wewe huna akili. Wanakuona umepoteza nini? Bahati. Sio kweli. Mafanikio ya mtu huja kwenye jasho lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kama utakuwa sawa umeokota au umeona, lakini ukakaa nayo na hakuna ambaye amepita akatangaza akatoa taarifa, basi inakuwa ni haki yako. Lakini kisheria hata katiba ya nchi, sheria ya nchi inavyozungumza kwamba vitu vya aina hivyo unaenda kuvitoa ripoti wapi? Polisi. Lakini sasa na polisi zetu zenyewe za leo nao ni makachanja. Unaona? Lakini sheria kabisa inazungumza unaenda kutoa taarifa polisi, unaandikisha pale jina lako na maeneo yaliokuwa umeokotea, unaorodhesha kabisa. Sasa kazi ya polisi unajua ni nini? Ni kutangaza. Unaona, inatakiwa ipeleke kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mtu, kama kuna mtu aliyepoteza, watu wengi watakuja pale, lakini wewe na maelezo yako na wewe unakuwa ndio shahidi unayekuja kuthibitisha pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini sasa kule na kwenyewe ukienda kuandikisha, wanakuandikisha kwenye faili, wewe unadhani kwamba ni kitabu cha kumbe ni kitabu feki. Ndio maana watu hata wanafika mahali sasa wanaingizwa kwenye ubaya wa aina hiyo, kwa sababu hata vile vyombo vya sheria, vyombo ambavyo kutolea haki, haki hamna.
Hamna.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba kama mtu anatokea anajitokeza, wewe huna budi kuficha, kusema ukweli, acha watu wakuseme, acha watu wakudhihaki. Lakini tayari umeshaandikiwa wewe ni mwenye haki Mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ndio maana sababu gani hapa unajilinda na nini? Unajilinda kwa sababu wewe leo hujui mambo ya kesho. Sawa? Mambo ya kesho hujui. Lakini ile jambo jema unalolifanya leo, unalifanya sasa hivi, na kupatia akiba yako ya mbele. Na ule uovu wako pia vile vile unakuwekea akiba yako ya wapi? Ya mbele.
Ya mbele.
Sasa jiulize wewe, unataka akiba njema au unataka akiba mbaya?
Njema.
Anasema mtu mwema katika hazina yake hujiwekea akiba njema, na mtu mwovu katika hazina yake anajiwekea akiba mbaya.
Mbaya.
Sasa wewe unataka akiba gani kujiwekea? Ulimwengu tunakutwa na mambo kadha wa kadha, lakini jiwekee akiba njema mbele yako, ili Mungu katika majaribu hayo aweze kukuokoa nayo.
Amina.
Sasa kuna watu wanatanguliza kulaumu, wanatanguliza kuyaona mabaya na kuyasema vibaya na kulaumu Mungu, wanasahau ubaya wao, wanasahau mabaya yao. Umeelewa hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Biblia inasema hapa kabisa kwamba basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu. Wewe kama ni mtauwa, jaribu lolote litakalojitokeza mbele yako, jicho la Bwana liko juu ya hilo jaribu. Haleluya.
Amen.
Wewe utaona mateso, utaona mabaya, utaona nini, lakini jicho la Bwana haliwezi likakuacha. Na ndio maana Lutu wakati Sodoma na Gomora inaenda kuangamizwa, kabla kabisa walipita kwa Ibrahimu. Sababu Lutu alikuwa ni ndugu yake na Ibrahimu, mtoto wa babake mdogo, yaani mtu na kaka, kwa baba mkubwa na kwa baba mdogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini Bwana, ukisoma andiko la Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza wa tatu, walienda kwa Ibrahimu wakiwa kama watu watatu. Moja, mbili, tatu. Lakini mmoja ni Bwana, wawili ni malaika. Walipokuja kwa Ibrahimu, Ibrahimu anawaona kama watu. Lakini Ibrahimu kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu, alishatambua katika wale watatu mmoja ni nani? Ni Bwana. Na wakati wameketi pale, maana Bwana yeye hakwenda kule Sodoma. Yeye kwenye ile anga alilokuwepo Ibrahim alipalia anga lile lile. Lakini wale malaika walitumwa waende kule Sodoma. Sababu mojawapo kwenda kule Sodoma, wakamtoe Lutu. Bwana Yesu apewe sifa. Na walienda wawili.
Amen.
Malaika walikuwa wangapi?
Wawili.
Wawili. Unajua kwa nini Biblia inapozungumza katika wale watu katika kuwatoa, Biblia inafundisha kwamba wasigeuke nyuma.
Nyuma.
Yeyote atakayegeuka nyuma atakuwa jiwe la nini?
Chumvi.
Wanajua Mungu alishaona miongoni mwa wale watu, maana wale walikuwa watano. Alikuwa Lutu baba, alikuwa mkewe na watoto wake wa kike wawili. Na wale malaika walikuwa wawili. Na Biblia inasema kila malaika alimshika mkono, si mikono iko miwili? Yaani huyu akiwa upande huku, mimi namshika huyu, sawa? Na mimi nakuwa katikati, si ndio? Namshika huyu. Wawili, sawa? Alafu na yule naye anashika wawili. Kwa sababu walikuwa watano na wale walikuwa wawili, hapakuwepo mkono wa kumshika mmoja. Ina maana yule mmoja ndiye alikuwa muovu, ndio mke wa Lutu.
Maana alisema kwamba mmoja asigeuke wapi? Nyuma. Kwa nini? Akushikwa na mtu. Ndio maana alipata nafasi ya kugeuka wapi?
Nyuma.
Njoeni wanne hapa. Njoeni wanne muone. Njoeni wanne. Au tufanye tu wawili inatosha, sababu niko peke yangu. Leta mkono huu. Leta mkono huu. Si ndio?
Amen.
Na mwingine yupo kule, mwingine yupo kule, si ndio?
Amen.
Sasa si tunakwenda? Eh? Sasa hao wawili hawa, mimi hapa ndio mlinzi wao.
Amen.
Mimi hapa tunakwenda. Kwa hiyo najua wewe unataka kugeuka huku, wewe unaangalia wapi, si ndio? Namzuia. Sasa yule alikuwa yuko hayuko wa kumzuia.
Amina.
Kwa alikuwa yuko rahisi kugeuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana hata neno la Mungu linatufundisha kwamba unapotembea, unapokuwepo, lazima uwe na mtu. Lazima uwe na mtu anayekuongoza.
Amen.
Amina.
Usipokuwa na mtu anayekuongoza, kama mwenye haki anayekuongoza ni mwenye haki, na wewe utakuwa mwenye haki. Kama anayekuongoza akiwa muovu, haiwezekani wewe unayeongozwa ukawa mwenye haki na anayekuongoza akawa muovu.
Amina.
Kipofu hawezi, si ndio?
Amina.
Eh. Kwa hiyo ni kwamba hivi mwenye haki ndio anamkemea yule muovu. Yaani ndio ana fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mwanamke wa Lutu alikuwa hakuna mtu, kwa sababu yeye alitakiwa awe Bennett.
Amen.
Yaani ina maana kwamba katika wale, na Mungu alishaona wale watoto walikuwa hawana shida. Wale watoto walikuwa ni wanawale mabikira wale, wakawa wajue, lakini mwanamke yule wa Lutu alikuwa na mchepuko, alikuwa anachepuka. Na ndio maana alikuwa msumbufu, ndio aliyesababisha kuchelewesha kuondoka ile Sodoma, mpaka malaika ibidi watoe kwa nguvu. Kwa hiyo mwenye haki Mungu anajua kumwokoa na majaribu.
Amen.
Hilo ndio ulijue. Sasa basi, unatakiwaje? Angalia Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Zaburi, fungua Zaburi ya 34. Zaburi. Huwezi kuwa mwenye haki kama hayuko mwenye haki wa kukuongoza. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Umeipata?
Amina.
Aha. Zaburi ya 34. Hebu tuangalie mstari wa 19. Tumeiona?
Amina.
Eh?
Amen.
Inasema mateso ya mwenye haki,
Mengi.
lakini Bwana humponya nayo Unaona?
Yote.
Tunaangalia Lutu jinsi alivyohuzunishwa. Yule mwenye haki Lutu, jinsi alivyohuzunishwa kule Sodoma na Gomora kwa mwenendo wa wale watu wahalifu. Alivyohuzunishwa kwa kuona na kwa kusikia. Mpaka nchi sasa ile miji ikafikiwa na Mungu aiangamize. Unajua, ukizungukwa na waovu wengi kwa asilimia kubwa kabisa unakuwa wewe huna raha.
Ni sawasawa na tajiri aliyezungukwa na maskini wengi. Na ndio maana yaani usiombe kuwa tajiri. Ndio maana Biblia inasema Mungu akupe kadiri yako. Usiwe tajiri, usiwe maskini. Yaani uwe hapa katikati.
Katikati.
Ukiwa tajiri, ndio maana matajiri wengi ni waovu, wabaya, wakatili. Sababu ukiwa tajiri, maskini wengi kila siku wataamkia mlangoni kwako. Je, utakuwa na hela kuwapa kila siku?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Usipowapa wanafanya nini?
Wanakusema.
Wanaongea.
Wanakusema, na baadaye wanafanya nini?
Wanakuchukia.
Eh? Wanakuchukia. Baadaye wanafanya nini?
Wanakuroga.
Wanakutenga. Baadaye wanafanya nini?
Koroga.
Wanakutengenezea mizengwe. Watakuwekea vikundi vikundi vya kukuvizia. Wakuibie, huyu analinga sana, wakuue, si ndio?
Amen.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Labda, na ndio maana mara nyingi tajiri, yani ukiwa mwenye haki wa juu juu tu, mali mengi yakija yatakugeuza moyo. Kwa hiyo Lutu alipata shida sana kule Sodoma, na alikuwa na uwezo, uwezo alikuwa nao, lakini mali yake ilikuwa inaporwa porwa kila wakati, ilikuwa inanyang'anywa, inaibwa. Wewe mpaka watu wanafika mahali malaika wameingia nyumbani mwake. Sasa kwa sababu wale walizoea habari za ulawiti, habari za ufiraji, habari za usagaji, habari za ukahaba, habari za uchafu. Kwa hiyo wakaona wale wageni, yani hata wageni wakawa wamekuja kuivamia nyumba ya Lutu, wakamwambia tuletee hao wageni walio nyumbani mwako, tuwatende tunavyotaka, wakati ni malaika. Lutu akasemaje? Jamani, mimi na binti zangu hapa ambao bado hata hawajajua waume, chukueni hawa mkawatende kama mnavyotaka. Yaani nataka wakamate wale wageni, hawajui. Hata Lutu baadaye alikuja kujua baadaye kama wale walikuwa ni malaika. Hawakujua, hakujua kama wale malaika, alijua wale ni wageni. Ndio baadaye wakamwambia sisi ni malaika, tumetumwa kwa kuja kukutoa katika uharibifu huu, tukuhamishe huu mji unakuja unateketezwa. Na ndio maana akaambiwa, je, hauna ndugu zako kwenda kawachukue? Alipoenda kaona ndugu zake, kila akimwambia wewe nafanya, walipoona Lutu anachelewa na muda wa kuteketezwa unakaribia, wakanyosha mikono yao ya kiungu sasa, wakamvuta yule kwa nguvu, wakamtoa. Ndivyo ambavyo Bwana atakavyomuokoa mwenye haki, hata kama maadui wamekufanya nini?
Nakuzunguka.
Wamekuzunguka, hata ubaya umekuzunguka, hata mauti imekuzunguka, hata magonjwa imekuzunguka, hata nini hatari imekuzunguka, kama ni mwenye haki na kama Mungu ameona kunyakue akuondoe, atakutoa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwani Biblia inasemaje? Mauti ijapo nizunguka, si ndio? Si ndio?
Amina.
Na Bwana anafanyaje? Haitakuangamiza. Huyu kesho sidhani. Huyu kesho hapo afiki kesho huyu. Yaani umebanwa na homa, Na ugonjwa na unahema. Ha, jamani kesho. Yaani watu wanazungumza habari ya mauti tu kwako, si ndio? Lakini fumba na kufumbua, huyo unakokomboka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema hata jeshi lijapojipanga, si ndio?
Amina.
Halitafanyaje? Halitakuangamiza. Sasa hapa anasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Hii lazima ufahamu. Biblia haijasema raha ya mwenye haki, si ndio? Kuna mahali pamezungumza raha ya mwenye haki?
Hapana.
Kwa maana hivi mwenye haki hapa duniani hauna raha. Mwenye haki hapa duniani wewe umezungukwa na wabaya wengi. Kwa hiyo maana upo kwenye mateso ya kusema vibaya, ya kunung'unikiwa, ya kudhulumiwa mali yako, kuibiwa, kutapeliwa. Maana mwenye haki asilimia kubwa huwa anapenda kusikiliza shida za watu, si ndio? Mtu anakuja akijua tu wewe ni mwenye haki, anakuja kukukopa, anakuja kukuazima, alafu hakulipi, hakurudishii. Ukimfuatilia, kwani nani ulikuwa niko ulikuwa tulikuwa na nani? Na wengine wanamwambia, kwani yule si mlokole, yule ameokoka bwana. Yaani wewe yule ungemwambia, huyo akikufuata mara tatu anakuachia. Unaona hiyo? Ndio mateso yenyewe. Kwa hiyo mateso mwenye haki ni mengi, lakini Bwana mponya nayo. Yaani wao wanapoona hapa wakifanya hivi, labda wewe watakuwa wamekuumiza, watakuwa wamefanyaje, lakini wewe moyoni unabaki na amani yako, unabaki na furaha yako. Unaona hiyo? Wao wanasema kwamba tumemweza, tumempata.
Amen.
Lakini kumbe wewe ni mtu wa kusahau, ni mtu wa kusamehe, ni mtu wa kuachilia. Unaona hiyo? Na katika hayo hayo wanapodhani kwamba labda wewe utapita katika hali ya kuteseka, Mungu atafungua mlango mwingine, Mungu atafanya njia kwingine, lakini na maisha yako yanaendelea.
Amen.
Wanakuona kama ni mhitaji mno, lakini wewe unajiona ni mtu ambaye sio mhitaji, ni mtu wa kawaida, maisha yako yanakwenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Mungu anaweka amani ndani yako. Yaani kuna hazina ndani yako wewe.
Amen.
Anasema mstari wa 18, 17, 17 anasema walimlilia, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Kwa hiyo mwenye haki anajua kumlilia nani? Mtu mwovu anajua kumlilia Bwana. Mtu mwovu anajua kulaumu. Mtu mwovu analaumu tu, kwa sababu hajui kumkimbilia Bwana, hajui kumtegemea Bwana, hamjui. Lakini mwenye haki, pamoja na kwamba mateso yake ni mengi, anajua kumlilia Bwana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anasema walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Taabu ziko nyingi. Sasa wewe unachotakiwa katika hizo taabu hizo, katika hayo mateso hayo ambayo ya aina mbalimbali ambayo wewe yanakupitia, kinachotakiwa wewe ujue kumlilia Bwana,
Amen.
naye atakuponya na taabu zako na mateso yako yote.
Zote. Yote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu mwenye haki anajua kumwomba Mungu. Na Biblia inasema Bwana husikiliza kilio cha wenye haki, lakini uso wake uko juu ya watenda mabaya.
Haki. Mabaya.
Macho ya Bwana ni juu ya watendao haki, na masikio yake apate kusikiliza maombi yao.
Maombi yao.
Kwa hiyo wewe unachotakiwa ili maombi yako yasikilizwe, Uwe mwenye haki.
Amen.
Haki.
Usilete uovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ili siku ya mateso yako mlilie Bwana.
Amen.
Ili siku ya mateso yako Bwana akuponye na hayo yote.
Amen.
Amina.
Haya, mstari wa 18. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Hapa anaposema waliovunjika moyo, si watu waliokata tamaa hapa. Hapa waliovunjika moyo ni watu wanyenyekevu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya inasema ya kwamba ni nani ambaye Mungu humwangalia? Ni mtu gani ambaye Mungu humwangalia? Anasema ni mtu huyu ambaye aliyevunjika moyo, aliyepondeka moyo, atetemekaye asikiaye neno langu.
Neno.
Ndio huyo. Kwa sababu sikiliza, mateso mengine, sawa?
Amen.
Mateso mengine yanakupata wewe kutokana na unyenyekevu wako. Ndio ujue hilo kwamba mambo mengine magumu yanakupata kwa sababu ya unyenyekevu wako, unyenyekevu wako, kwa sababu unyenyekevu huo, maana kama ungelienda kwenye njia fulani hilo jambo lisinge kuwepo, maana yake ungelisevu haraka, lakini njia inayotakiwa kwenda kulisevu ni mbaya.
Wangu.
Sasa unakubali kufanyaje? Unakubali. Sasa unapokubali kuumia, unapokubali kuvumilia, ndio hapo unateseka, sawa?
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana anakuona, kwa nini unateseka? Hutaki kuziendea njia mbaya, njia za waovu. Kwa hiyo Bwana atafanya njia
Amen.
Amina.
utakapomlilia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ambayo mwanadamu mwovu hawezi kuvumilia, ataenda katika njia za shortcut, ataenda kuiba, ataenda kudanganya, ataenda kutapeli. Kama ni mwanamke ataenda kuuza mwili wake, biashara ya ngono, apate hela. Unaona hiyo? Lakini sasa mwenye haki anasema nikienda katika njia hizi ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yangu. Nikifanya hivi ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yangu. Nikifanya hivi unavumilia. Sasa unapovumilia sasa katika yale ambayo utakiwa upate kwa njia za uovu, utakiwa upate kwa njia mbaya, na Mungu anakuona mbele ya safari, Mungu atakulipia.
Amina.
Atakulipia. Ndio maana nasema walilia. Walilia Bwana, naye Bwana akasikia akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haya, tutazame Zaburi hiyo hiyo 34 mstari wa 4 pembeni yako kushoto yako. Inasemaje? Nalimtafuta Bwana, mstari wa 4. Nalimtafuta Bwana kwamba ukimtafuta atakujibu.
Akanijibu.
Lakini sasa unapomtafuta Bwana, wewe unamtafuta kama nani? Unamtafuta kama ni mtu mwenye haki. Na ndio maana kabla unapomtafuta Bwana, kabla lazima urudi ujichunguze mwenyewe kwamba mahali gani nimemkosea Mungu, mahali gani siko sawa sawa. Yaani unapokuwa unaomba, hata kama ukiwa kwenye kufunga na kuomba, yani kwanza unarudi kwenye maombi kwanza ya toba kwa ajili ya kujitakasa mbele za Bwana kabla hujapeleka shida zako kwanza.
Amina.
Unamwambia Mungu, nikumbushe wapi yamkini Mungu wangu ninatembea na uovu, ninatembea na kosa, ninatembea na Mbele za Bwana ukiwa, maana maombi yao ukiwa mchafu, dhambi moja inazuia mema mengi ambayo Mungu anataka kufanyie. Kwa hiyo lazima ile iondoke. Akani alificha vyombo vitakatifu vya Bwana chini ya mchanga, si ndio? Wakati wakienda vitani, kila wakipigana vita Israeli wanafanyaje?
Wanashindwa.
Kilichosababisha kupigwa vita, wanapigwa kule vitani, si kwamba walikuwa hawajui kupigana, ni ile dhambi ya Akani. Ndio maana tujiepushe sana na dhambi. Dhambi ni uasi.
Amen.
Unaona? Ni uasi. Kwa hiyo unapofanya kitu Mungu yaani hata kama ufanye mema, Mungu anachoangalia nini?
Dhambi.
Ile dhambi ile mpaka iondoke.
Amen.
Kwa hiyo namtafuta Bwana, Biblia inasema, na alimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Unapopita kwenye mateso, unapopita katika taabu, mara zote unakuwa katika hali ya nini? Ya hofu. Hofu. Mwili unakuwa katika hali ya hofu. Unaondoa kujiamini. Unaondoa hali ya kuaminika. Unaondoa ile hali ya uaminifu. Inaondoa ile hali ambayo ya kujifanya wewe, ya kujifanya wewe. Sasa watu si watajua kwamba mimi nimeokoka, si watajua mimi ni mcha Mungu, si watajua mimi ni nasali. Sasa hili jambo mbona si wataniambia Mungu wangu yuko wapi? Mungu wangu, si ndio? Yaani unakuwa na hofu, yaani kwamba unaogopa kupeleka taswira mbaya, taarifa mbaya kwa watu waliokuzunguka. Kwa hiyo ni kwamba unapomtafuta Bwana sasa, mabaya yanapokupata, unapomtafuta Bwana, maana yake kwamba hivi unaenda kuondoa hofu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hofu ile ikikaa inakuondolea ujasiri. Mwili unapopita katika misukosuko, mara zote mwili unapenda kujisifu katika mazuri, unapenda kujisifia katika yaliyo bora, unapenda kujisifia katika yaliyo mema, unapenda kujisifia katika yaliyo na sifa nzuri. Yaani wakisikia tu wewe umelala, watu wakijua kwamba wewe hauna chakula nyumbani, unajisikia hofu hata kutembea nje kwa watu. Usimuone hivyo, ana siku mbili leo hajapika kule nyumbani kwake. Ndio maana unakuta watu wanazuia watoto wasiende kula nyumba za jirani au kucheza. Mtu anamwambia ikifika tu saa 5 au saa 6 rudi hapa. Unaona hiyo? Na wanafundishwa kabisa watoto, wanafundishwa kabisa hata kama chakula nyumbani hakipo, wakikukaribisha nimekula nyumbani. Si ndio? Sababu gani? Wakati yule mtoto hajala na nyumbani kuna chakula na pale chakula kipo, si ndio? Kwa nini yule mama mzazi amefundisha mtoto wake wakikaribia mwambie mimi tumeshakula nyumbani, nimeshashiba. Anaogopa akila mama akija kujua atafanyaje?
Tachapwa.
Sababu gani? Ameenda kumtangaza kwamba nyumbani kwao hawa watoto hawali. Maana wanaweza kupeleleza. Kwa nini hamjala? Hatujala siku mbili hizi. Yaani anapeleleza. Sasa yule mtoto anatoa siri zote pale nyumbani, si ndio? Alafu wale wazazi wanampeleleza ndio wanaenda kutangaza mitaani. Alafu yule anajiuliza, hivi hawa wamepata wapi hizi habari? Hao ni wachawi nini? Hao ni kumbe siku ya siku kumbe ni watoto wao wenyewe.
Wenyewe.
Haleluya.
Amen.
Ili usimame. Hiyo hali inapojitokeza kwako, usione aibu, ili aibu ishinde, kaa kwenye maombi.
Amen.
Amin.
Amen.
Amen.
Kwa sababu maisha ndivyo yalivyo, si kila siku yakafanana. Kuna mtu mwingine akifukuzwa kazi,
Mm.
Amefukuzwa kazi, sawa, amefukuzwa kazi, ameachishwa na mume wake, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini akikutana na watu anakuambia, vipi habari ya mume wako? Ah, jambo, tunaendelea tu vizuri. Aseme kwamba mimi nimeachika. Unaona? Au kazi aseme kama kazi imefanyaje?
Nzima.
Anakuambia kazi inaendelea vizuri. Kumbe ni bora useme ni kazi nime ili uweze kupata msaada.
Mm. Kweli.
Sasa ukificha, nani sasa atakayekupa msaada?
Hamna.
Ni bora useme. Ndio maana kwamba yule mtoto kama akisema, inawezekana ile nyumba anayekula chakula pakawa na watu wenye huruma fulani. Kumbe siku nzima ni hamjapika bwana. Kwa nini usiniambie hata jirani yako? Si ndio? Kwa nini usiniambie hata ndugu yako?
Mm.
Sasa usiniambie hata rafiki yako. Tunaongea tunacheka, kumbe mwenzangu hamna kitu. Sasa ile ni aibu kuonekana kwamba wakati mwingine mume naye anajisikia vibaya kama mke atasema sisi nyumbani hapa hakuna kitu.
Kitu.
Unaona hiyo?
Mm.
Na ndio maana wakati mwingine ukifanya dhambi si vizuri tu kuificha dhambi yako, bora waambie hata watu, jamani mwenzenu kuna jambo hili na hili, ili wafanyike msaada kukusaidia.
Saidia.
Afichaye dhambi zake, si Biblia imesema?
Hata. Mm.
Lakini haungamaye na kuziacha. Na Biblia inasema Yakobo 5 mstari wa 16, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Kwa ninyi.
Kwa hiyo kumbe uponyaji mwingine unahitaji kusema ukweli. Sawa?
Mm.
Unataka kusema ukweli, jamani mimi mwenzenu na tatizo hili, kila nikitahidi tatizo haliondoki. Ili mwingine mwenye uelewa na ufahamu akusaidie kwamba ile aliondoka sababu sasa yeye anaweza kukusaidia kwa hali ya kimazingira, kwa hali ya kineno, unaona hiyo, kwa hali ya kiutakatifu atakusaidia.
Mm.
Utafika mahali atakwambia hapa bwana, sasa fanya hivi, fanya hivi, mara ile tatizo linafanya nini?
Tunaondoka.
Lakini ukikaa mwenyewe tu linakuangamiza, unakufa na tai shingoni. Yakobo amesema kule 5:16, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa.
Mm.
Kumbe wakati mwingine uponyaji unazuiliwa kwa sababu ya wewe umeshindwa kufanyaje? Kuungama. Kuungama yake ni hivi, unakuta mwenzako umemkosea, umefanya makosa kwa mwenzako, lakini sasa unapata matatizo. Kumbe Mungu lile jambo alilofanya hajapendezwa nalo, halafu wewe unashindwa kwenda kumwambia mwenzio yule uliyomkosea, unaona kama ni jambo la kawaida. Kumbe unaenda kumwambia, bwana, ndugu yangu nisamehe pale nilipokuwa nimekukwaza, pale nilipokuwa nimeumia au umekwazika au umekuchukia. Yaani tusiogopane kuungamana dhambi za makosa sisi wenye yako mambo ambayo tunahitaji tuungamane dhambi wenyewe kwa wenyewe. Ziko dhambi zingine zinahitajika ni Mungu moja kwa moja.
Amen.
Na dhambi zako kukosana sisi wenyewe kwa wenyewe ni zile ndogo ndogo. Utaenda kumwambia mwenzako mimi nimelala na mke wako. Au utaenda kumwambia, ndio maana wale jamaa wajanja wakaweka kile kijipashe kile. Unaona, ili asikilizie hapo. Mimi nilitembea na mke wa mwenzangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kanisa maana yake ni watu wenye haki.
Amen.
Yaani unapoamua, yaani Mkristo maana yake Mkristo ni mtu ambaye ameenda kwa mwenye haki.
Amen.
Kristo ni mwenye haki. Kwa hiyo lazima wewe unapokuwa Mkristo, mfuasi wa Kristo, wewe lazima uwe mwenye Yaani huyo kiongozi mwenyewe huyo ambaye ndio Kristo, yeye ni mwenye haki.
Haki.
Yeye haongozi waovu. Yaani uwe nyuma yake.
Ndio maana akasema mtu aje wapi?
Nyuma.
Alisema mtu aje mbele yangu? Amesema mtu aje wapi?
Nyuma.
Yaani ujifunze kwake. Na watu waovu, si ndio? Wale watu waovu, wale wahalifu, wale watu wabaya katika ulimwengu, mbele yao yuko nani? Ambao wanajifunza kwake?
Ibilisi.
Ibilisi. Kwa hiyo usijichanganye na hao wawili. Lazima uchague huyu mmoja ambaye mimi nimemchagua nani?
Mmoja.
Na wewe umemchagua nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo maana nini nakwambia, nalimtafuta Bwana akanijibu. Ni kweli kwamba unapomtafuta Bwana haachi kujibu, hata kujibu. Anasema akaniponya na hofu zangu zote. Kama kuna eneo unajua una hofu, basi mtafute Bwana. Unajua hofu inafanyaje? Ngoja nikwambie hofu. Waraka wa Yohana, hofu. Hofu taomba. Hofu, waraka wa Yohana 4 wa kwanza sura ya 4. Hofu, waraka wa kwanza wa Yohana 4, hofu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Tumeiona?
Amina.
Haya. Angalia mstari wa 18. Umeona? Katika pendo hamna
hofu.
Lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Anasema pendo lililo kamili, yani unaweza ukawa una pendo lakini hafu, nusu, yani umeelea, haujajaa. Kwa hiyo Mungu yeye anataka ujae, yani lile pendo la Mungu liwe kamili. Pendo la Mungu huvumilia, pendo la Mungu halifikiri mabaya, pendo la Mungu halilipi mabaya, pendo la Mungu huamini yote, pendo la Mungu ukisoma kwenye tabia ya upendo pale kwenye Wakorintho wa kwanza 13 inazungumza kazi ya pendo inafanyaje. Unaona? Sasa hapa anakuambia pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Yaani ni kwamba hivi, kama kuna jambo lolote la hatari baya la namna yoyote ile, wewe umeshajaza pendo la Mungu, unajua Mungu wako kama alivyosema Zaburi, kwa maana ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anasema ananiponya na yoyote. Sasa ukijua hivyo, haya yakija, hofu haikufanyaje? Hofu haiwezi ikakutawala. Unaona hiyo? Unajua tu kwamba hivi pamoja na hii, pamoja na kupitia hii, lakini Bwana yu ameahidi, amesema ataniponya na haya yote. Unaona hiyo? Pendo la Mungu limesema kwamba hautakufa, nitaishi. Kwa hiyo ile pendo wewe unabaki nalo, unasema Mungu amesema katika hii sitakufa. Unaona hiyo?
Amen.
Kwa hiyo habari zingine zozote mbaya zitakazokuja masikioni, wewe utazipangua, utaziruhusu zikae moyoni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Maana hapana mahali kwenye pendo la Mungu pamesema atakuacha, atakutupa. Amesema sitakuacha, nitakusaidia. Wewe mtumishi wangu, usiogope, si ndio?
Amen.
Sasa lile pendo linazunguka ndani kwamba kwa kuwa mimi nina Bwana, kwa kuwa mimi nina Mungu, sitaogopa mabaya. Unaona hapo? Mabaya yapo ndio, lakini ile pendo la Mungu ndani nasema sitaogopa Mabaya.
mabaya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama utaogopa sasa mabaya, si ndio? Kama utaona aibu, si ndio? Maana yake ndani yako mna hofu. Unaona? Sasa ile hofu sasa inalisukuma ile pendo mbali ambalo Mungu sasa alitaka aingilie kati juu ya tabu yako, juu ya dhiki zako, juu ya mateso yako, juu ya mabaya.
Wewe huoni kama anaweza kufanya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio hapa nakwambia kwamba katika pendo la hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Mwenye hofu hujafanyaje? Hajakamilishwa katika pendo. Pendo la Mungu limesema nanyi mtalala, hakuna atakayewatia hofu. Unaona hiyo? Sasa ukiona kitu umelala, ukiona kitu kinaleta shida kwenye makazi yako, kwenye malango yako, kwenye chumba chako, kwenye nyumba yako, wewe unasema hivi, wewe usinitishe, Mungu wangu mimi analinda.
Amina.
Wewe unayenisumbua ni nani? Wewe una nguvu kuliko Mungu wangu. Unaona hiyo?
Amen.
Sasa hofu itaanza kwa mara utafute upanga, mara utafute nini. Wengine analala kitandani kwa ile kitanda hapa chini kwenye tendeko hapa chini, na kisu kiko hapa na panga liko hapa. Alindaye mji asipolinda na Bwana, hata upanga wake utafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umtegemei Mungu, adui ataingia na upanga wako nayo anakumalizia hapo hapo. Hey. Hey. Yaani lazima uishi katika pendo. Hutakuwa na hofu ya aina yoyote. Natembea kwenye basi. Si ndio?
Mm.
Angalia mwenye hofu kwenye basi. Gari inatembea, gari inatembea, gari inainama hivi. Anang'ang'ania au anamshikilia mtu kabisa hivi. Sasa wewe ukinishikilia mimi, kwani nikianguka hapa hatutaumia wote? Si tuko ndani ya basi? Eh? Eh? Gari inayumba, yaani wale ambao sio mcha Mungu wanahaa na wao wanafanya nini? Na wao wanahaa kama wao. Maana wale yaani wanaweza kumkumbuka Mungu kwenye mauti yao. Unaona hiyo? Mungu tuokoe. Wewe Mungu anamuokoa mwenye dhambi? Eh? Mungu anamuokoa mwenye haki.
Mwenye haki.
Yaani wewe leo ndio unajua mimi nipo leo kwa sababu basi nataka kuanguka. Eh? Kwa sababu meli nataka kuzama. Ndio leo ndio mimi nipo leo. Kwani Sodoma na Gomora hawakusema wakati moto unashuka? Si walisema?
Mm.
Aliwasikia.
Hapana.
Lakini mwenye yake alifanya nini?
Halisi.
Alimuondoa kabla. Kwa hiyo kwamba hivi Bwana atakuondoa wewe kabla. Wao watabaki wanalalamika, mama wewe, mama yangu wewe. Wacha amesha kuondoa wewe. Sasa ni kwamba hivi unapotembea kwenye basi, unapotembea mahali popote, anza kuweka safari yako mikononi mwa nani?
Mwa Mungu.
Mwa Bwana kabla hujaondoka. Kwa hiyo ukimweka Bwana mbele ya safari yako, chochote kikija, wewe utakaa kwenye basi bila hofu.
Hofu.
Bila hofu kabisa. Kabisa. Yaani hata basi liyumbe kwenda huku, hutaha. Utasema tu, Bwana, lakini nilikuomba kwamba katika njia yangu iwe sawa, iwe salama.
Salama.
Sio naweza baadaye kutaja jina la Yesu utarudi kama mama yangu niokoe. Mama yako yuko wapi? Anayeweza kuwa karibu ni Mungu tu peke yake.
Mm.
Lakini mama yako yuko mbali, atakuja saa ngapi hapa? Hiyo kinachosema kinachofanya vile nini? Ni hofu. Sio upendo wa Mungu ule. Mtu ambaye ana upendo wa Mungu wala moyo wake hana nini?
Hofu.
Wala mauti. Yaani mauti ndani ya moyo wake, yani haimtafsiri moyoni mwake kwamba hili gari sasa linaenda kuniua. Siku moja ile njia ya walikojenga viwanda walikuwa wanafanya kazi kule, walipoachishwa kazi kule hapo nani Vingunguti, kwa ile bwawa lile la kumwagia maji taka lile, wanahitaji kule kule. Siku moja Tulitembea na daladala, tumetoka kwenye ile bwawa, tumekaribia mbele pale kwenye sasa wamejenga ile magodauni, kulikuwa kuna mfereji. Lile basi lilikuwa limeinama kabisa, yaani na mimi nilikuwa nimekaa mlangoni kwenye kile kiti cha kwanza kabisa cha konda kile. Watu wanahangaika, watu wengine wanataka kuruka, mbea wewe ukiruka ndio gari wewe kufanyaje na wewe ukulalia. Sasa mbona wewe baba wewe uhangaiki? Ambia tatizo lenu nyinyi mmesafiri, tatizo hamsafiri pamoja na Mungu.
Amen.
Na Mungu. Nyinyi mnamuona Mungu wakati wa nini?
Mashida.
Wa shida tu. Kwa tusiwe hivyo sisi.
Amen.
Sisi Mungu wetu awe wakati wote.
Amina.
Kabla hiyo hatari anaijua, kabla ya hoja fanyaje?
Ndiyo.
Haujaifikia.
Amen.
Anajua namna atakavyokuponya wewe kwenye hiyo ajali.
Amina.
Yaani kilichokuja kufanyika, ile daladala ilikuja ikasimama, imenepa kabisa hivi, haikwenda wala haikurudi, na watu wote wameshuka. Siku moja nilikuwa nimeenda Kilosa, nimepitia hii njia hii ya nani, hii njia ya upande wa Ludewa huko. Wakati ile njia wanaitengeneza ile weka moram, kuna eneo lilikuwa bado. Sasa tunarudi kutoka Kilosa, tunarudi tunakuja huko Morogoro, basi nalo lenyewe likawa limesimama, zile tairi za upande wa kule zote ziko juu, lakini basi halikuanguka. Mimi nilikuwa ndani ya ile basi na jamaa yangu mmoja, tulikuwa tumeenda kupeleka biashara fulani kule Kilosa. Mwenzangu alikuwa ni mtu wa utatu, mimi nilikuwa mtu wa Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwenzangu anahangaika sana kwenye basi. Naambia wewe huna Mungu ndio maana unahangaika. Kujiamini. Sikiliza, Mungu haonekani kwenye tatizo hapo hapo. Mungu anaweza kukuona wewe kabla ya tatizo.
Tatizo.
Kabla ya wewe hivi. Mungu alimwona, turudi hapo. Mungu alimwona Lutu kwa sababu alienda kuiteketeza Sodoma na Gomora.
Hapana.
Eh? Mungu alimwona kabla.
Hapana. Kabla.
Kwa hiyo na wewe mfanye Bwana Mungu akuone kabla.
Kabla.
Mungu akubariki.